One, two. Mheshimiwa, vipi?
Poa sana.
Umekuwa na tour mzuri sana huko Western.
Eh. Eh.
Sasa unajua sasa wewe vile ulikuwa unatembea, I see tulikuwa na joyride na kujua vizuri sana.
Mm. Eh. Eh.
Ulikuwa unachunguza hizi counties.
Yes.
Wewe observation yako imekuwaje kwa hizi counties zote tano?
Kwanza observation yangu, most probably my observation, observation yangu ya kwanza yenye mimi nitasema yenye iliniguza sana na roho yangu imekasirika na imechafuka ni county moja ya Trans Nzoia. You see, the county Trans Nzoia is a very unique county.
It's a cosmopolitan
It's a cosmopolitan county.
county.
And I want to ask the leaders and even serikali kuingilia kati who are there and wale wako na serikali kwa jumla to go and intervene into that county.
Who are there and who are wale wako na serikali.
Number one, the county doesn't have roads. That's a fact. Number two, the county ndio, na unajua hiyo ndio county ambayo ina produce chakula. Eh? Mabwenyenye wote wako na mashamba kubwa huko, elfu 300 acres, 1400 acres, everybody.
Around 300 acres, 1000 acres.
So hiyo land na wale mabwenyenye wakai huko mashinani.
Unaona kama kulikuwa na soko Kapkoi.
Kapkoi, yani squatters.
Kapkoi.
Hakuna barabara, nyumba hakuna.
Hata nyumba tu nzuri.
You see? So ukikuja and I think we are
Ukitaka kupata nyumba lazima ukuje Kitale town.
eh? Lazima kuja Kitale. Alafu then Kitale town again, there's another issue. Because you see now hiyo mambo ya squatter, vijana wote wameingia town. And by the way, it was raising security issue because vijana wanatembea na makisu. We had to vijana wangu, because I have a very swift team ya security. They had to retrieve zile makisu. Because vijana wangu wako very swift kabisa and they had to surrender. So that one tells you that serikali lazima iingilie kati. And then both the governor, the MPs, they must have
One language.
one language. That one is a fact. They must have to talk.
One language.
Governor, senator, woman rep, MPs were there. Because we cannot continue like that.
Na unajua kizidi sana wa mess na hiyo county.
And if they mess up, hiyo ndio itakuwa na county ambayo inaongoza na ujambazi. Yeah. I was at least in Busia town, there was some a bit some organized. Like, okay, wako na chairman wao are jobless. They understand hapa sisi ni watu jobless. So I want to ask the governor also to go and address hizo mavijana. Eh? Ama vijana wako hapo. Hiyo long ya sijui Matisi wapi wapi hapo. Eh? To talk to them and see what they can do and approach and see what or else it's going to be very bad.
Yeah. Waweke ma politics mingi sana.
Waweke polytechnics, vijana wa encourage waende shule, wapate skills.
Sababu
That is the only thing that will save that county.
because kitu nimeona ni kama kaunti moja inaongoza hii Kenya ya mapikipiki.
Hiyo ndio county inaongoza na mapikipiki mingi hapa kando.
Mapikipiki mingi.
Huh?
Inaonyesha ni kama hakuna makazi huko, hakuna maindustry, hakuna nini.
Hakuna ma industry and Kitale is a hub.
Watu wanategemea industry yao ni kulima shamba.
Kulima shamba.
Kulinda na mabwenyenye wamekaa huko Nairobi.
Umekaa Nairobi. So I think I've given the observation of the Trans Nzoia. And my observation, let the leaders of Trans Nzoia work together and speak as one. No tarmac road, no nini.
Hiyo ni Trans Nzoia, mheshimiwa. Sasa tukuje kwa kaunti ya Bungoma. Niliona ilikuwa a bit organized.
Bungoma is a bit organized. They just want change.
Yeah.
They just want change. And also more industries, yes.
Na ni kama walikuwa wanaongelea ile uongozi wa tumbo.
Uongozi wa tumbo yani, tumbo yake, yes.
Mtu anapeleka tumbo yake badala ya kujali watu wengine. Ni kaunti ile imechanuka.
Ni kaunti ambayo imechanuka.
Inaona mbele.
Inaona mbele.
Heko Bungoma.
Eko Bungoma, congratulations.
Yeah, Kakamega.
Next. Kakamega, we have the road of Shinyalu, yenye imeenda mpaka kwa airport, ikitoka kwa airport ilidanganywa ya kwamba wataweka, but venye walidanganywa wakuja wakailaunch, nothing else has happened.
Stadium.
Stadium, But I don't know if there's anything that is happening. Airport is stand still, nothing is happening there.
Wanaingiza gavana yako box.
Naingiza gavana naye pia naye, anyway, hata hiyo siwezi ongea saa hii. Let's go to level 6 imekwama.
Aya, level 6. But naona ni kama tu ni siasa ndio mingi Kakamega ya na Vihiga.
Siasa ndio mingi. Vihiga, you know, it's a small county. It has its own challenges. They need industrialization. They need industrialization. Yeah, they need industrialization, manufacturing.
Oh, Busia umesema imekuwa at least, eh?
Busia for town now is organized a bit. Vijana wako pamoja, but hakuna barabara.
True.
No roads. No roads.
Walikuwa wanaongelea mabarabara.
Mabarabara, yeah. Mostly roads and even, yeah, roads. Those were what we need to address.
Shida ya Busia ni mabarabara tu.
Mabarabara need to be addressed.
So unajaribu kueleza serikali kuu na Otuoma wajaribu kunini, na pia
Yes. Yeah, county try at least 2 kilometers, 1 kilometer.
sasa tuseme hizi mabarabara zinapitwa tu ni zile wabunge wamesimamia through KeRRA, ndio zile mnajaribu jaribu.
Yeah. Yeah. Jaribu jaribu, lakini za county like huku Kakamega, we have seen the roads are being constructed.
True.
Other counties, can you also construct roads? Oh, we are telling you.
Wapate ni kutoa waende benchmarking kwa Governor Barasa upande wa mabarabara.
Right? The barabara kwa walitengeneza through the counties.
Yeah.
So counties can also develop roads. Wasikimbilie tu hii ya roads levy, hii ya roads levy ya hii ya 10 billion. Ila hali wako na billions of shillings, wanaweza kuwa na create like even a billion for roads and do a billion can do a very like around good time, nini
Wanaweza tarmac,
inaweza tarmac. Eh? Yeah, I think that is what needs to be done.
wanaweza fanya gravel.
Governor should wake up also. Thank you.